Naam, mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa kutokea hapa. Naitwa Junior, utaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na nikuombe kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga na chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila na taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha habari hizi za kimichezo hewani na kwingineko. Leo na mwanamichezo tunaangazia katika viwanja vya michezo, huku klabu ya Simba ikithibitisha kukamilisha usajili wa kiungo EDWIN BALAU akitokea Tanzania Prisons kwa mkataba wa miaka 3. Hata hivyo, Balau anakuwa mchezaji wa sita kusajiliwa na Simba katika dirisha hili dogo la uhamisho baada ya Karabaka, Sar, Sambi, Jobe na Fredi. Hata hivyo, Pa Omar Jobe huyu ni mshambuliaji ambaye anaonekana hana uzoefu na soka la Afrika akiwa ametumika kwa muda mwingi nje ya bara hili. Timu iliyompa mafanikio zaidi ni Sheikh Jamal Bangladesh ambayo alitumikia kwenye michezo 88 na kufunga mabao 10. Kuanzia hapo ametumika kwenye timu 4: Zenit, Neman Grodno, Shkëndija na Struga, akiwa amefunga mabao 5 kwenye timu zote, lakini akiwa amecheza mechi 2 za timu ya taifa ya Gambia. Striker Hafizi Konkoni amekiri kufikia makubaliano na Yanga kutolewa kwa mkopo, ambapo kwa sasa amesisitiza anahitaji kwenda nyumbani kwao Ghana akapumzishe akili yake kidogo. Amesema atakwenda kucheza soka la kulipwa nchini Cyprus ambako atacheza miezi 4 pekee, ingawa hakutaja ni timu gani. Sikutaka kuondoka Yanga, ila kwa usalama wa karia yangu imenibidi nifanye maamuzi hayo. Nje na hapo ningelazimika kusubiri hadi dirisha kubwa, amesema na kuongeza. Nimepokea ofa nyingi sana kama kutoka Roman na nchi mbalimbali, na jambo la msingi zaidi nahitaji Yanga inilipe pesa yangu yote ya usajili. Natarajia kuondoka zangu kwenda nyumbani nikapunguze stress, zilikuwa nyingi sana. Baada ya hapo mambo mengine yataendelea. Hata hivyo, mchezaji huyu amecheza jumla dakika 189 dhidi ya KMC, dakika 29 JKT Tanzania, dakika 59 Geita Gold, dakika 31 Azam, dakika 1 na Singida Fountain Gate, dakika 72. Amefunga bao moja, assist moja dhidi ya KMC. Na mwanamichezo, hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea kule katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakiendelea kuonyesha aina ya wachezaji ambao wamewasajili na aina ya michezo ambayo wataenda kucheza baada ya kupokea wachezaji hawa wapya kutoka katika vilabu mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Na mwanamichezo, nikushukuru kwa kuendelea nami, nikukumbushe kama bado hujabonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako, bonyeza ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Kushukuru kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, naitwa Junior, utakuwa nami kwenye vipindi vingine vijavyo na vinaendelea katika chaneli yako hii pendwa. Nikutakia siku njema, chao.